Pamoja
Hao wanaonyoa vipara ni viongozi au
Kwani Simba unaifahamu? Simba mfahamu? Simba kuna watu wananyoa vipara wapo hawa, hao ndo wananyoa vipara.
wawili?
Kwa hiyo mtawajua leo na ndo mtawasikia wanaimbiwa nyimbo watakiwi.
na
Wapo wawili. Sasa nyinyi watafuteni. Hatuwezi kufungua kodi zote jamani.
Hizo nyimbo
Kila kitu na tukimalize.
wanyoa vipara wanaashiria nini?
Wapo wawili.
Dube naye alinyoa kipara baada ya kukosakosa.
Yupo kwani Dube yuko Simba eh?
Ah, si umesema wanyoa vipara wako Simba
Nimekuambiaje kuna watu wananyoa vipara wako Simba.
eh,
Tunataka kuhakikisha leo zinaimbwa nyimbo hapa kwamba hawatakiwi.
mnaenda kuwaondoa baada ya kipigo.
Sisi hatuendi kuwaondoa. Sisi hatuendi kuwaondoa. Wataondolewa na wenye Simba yao. Sijui umeelewa. Yaani wenye Simba ndio wataondoa. Ila tu sisi tunatamani nyimbo iimbwe, hatumtaki mtu fulani.
kwani wewe unatamani waondoke?
Hiyo ndio hilo tamani letu sisi ni hilo tu.
Kwa
Kusikia nyimbo hatumtaki mtu fulani. Na tunataka kuhakikisha kwamba huyo mtu ambaye anaimbwa kwamba hatakiwi awe ananyoa kipara. Ndio shida yetu hiyo.
yale yalowakuta Mbeya City hawamtaki Mayele 50 leo anakwenda kuibuka kwa Mkapa.
Wewe kumbe akili unayo, ila tu kuna muda unataka kucheshadishi afu unakuwa unaelewa. Mchongo mzima ndio uko hivyo.
Kwani wewe unatamani aondoke kweli?
Mimi sitamani aondoke mtu wala abaki mtu. Nimekuambia lengo letu sisi kusikia nyimbo. Haya mambo ya kutamani mimi siwezi kutamani kwenye jambo ambalo sio la kwangu. Mimi natamani leo mtu achukue chuma nyingi. Azam FC tuue. Hiyo hayo ndo matamanio yangu. Maswala ila tu nikwambia nyimbo. Hebu jamani tuelewane. Mimi nahitaji nyimbo tu.
Wanaimbaje?
Hatumtaki mtu fulani. Lakini vile vile huyo mtu awe ananyoa upala. Mbona nimemaliza kila kitu?
Wanaimbaje hiyo nyimbo?
Eh?
Wimbo anaotaka yeye, wimbo unaomtaka hawamtaki Matola.
Ah, sasa huyo umemtaja wewe. Huyo sasa umemsema.
Mimi nimemtaja nani?
Kwani ananyoa upala huyo?
Mimi nimemtaja nani?
Huyo ananyoa upala.
Mimi nimemtaja nani?
Subiri kwanza, huyo ananyoa upala.
Ndiye ananyoa upara. Mimi kwani nimemtaja nani?
Matola ananyoa upala.
Ah, kumbe umtaki Matola.
Ah, Matola ananyoa upala. Na mwingine? Sasa hayuko mmoja, nimekwambia wapo wawili.
Wapo wawili.
Wako wawili.
Shukrani jamani, mimi nashukuru sana.
Swali la mwisho, ikitokea Azam FC mkashindwa kupata matokeo katika mchezo wa leo, kama mashabiki mtapokea vipi?
Kwanza katika kitu ambacho hakiwezekani duniani ni kutokutokea kwa mtu kufa. Yaani kufa ni jambo la lazima. Sijui mna jambo la hakuna mtu ambaye hatokufa duniani, hayupo.
Lazima.
Sasa wewe unachoniuliza mimi sasa naambia ikitokea labda wewe haujafa, sasa kama mimi nisife na wakati mimi nishakuwa binadamu.
Maana sasa
Kwa hiyo ukiniambia ikitokea tujapata matokeo kwa mechi ya kwa Simba ya Matola, haiwezekani. Haiwezi kutokea sisi tusipate matokeo. Kwa hiyo sisi matokeo lazima tupate.
lakini mpira wa miguu kuna kushinda na kukosa.
Mpira wa miguu kuna kushinda na kukosa, au sio? Maana yake kupata kufungwa na kuna kutoka sare na kuna kushinda, au sio bwana? Hii inabidi ukijue kwamba kushinda kwa Azam FC leo ni kama kufa, ni lazima. Nielewe.
Ikitokea mmegoma kufa
Haiwezi kutokea kwa sababu kufa lazima. Sijui umeelewa, yani haiwezi kutokea kwa sababu kufa lazima. Kwa hiyo sisi lazima tumuue Simba. Sima usinigeuzie maswali hapa ili ukapate klipu zako mbili tatu. Nimekuona umeligeuza swali, maana hii kufa lazima umenigeuzia swali hapa. Sijui umeelewa eh? Kesho nataka ukate clip useme alisema. Hiyo sitaki. Ukiwa tunafanya interview hebu tujaribu kunyosha maelezo.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa sababu katika watu ambao tuna wakati mgumu ni mashabiki wa Azam. Tunageuziwa sana maneno. Na ndio maana jitahidi sana kuongea kiueledi. Sasa wewe usiligeuze swali. Sawa, anayekufa leo Simba, nieleweke.
anayekufa Simba. Kwa hiyo game ikiisha hapa mimi nikutafute.
Sio unitafute tu. Yaani fanya haraka tuonane mapema kwa sababu nitakuwa nahutubia taifa hili kwa kila mtu ili apate kusikia balambo tumelifanya huko ndani.
Jeuri huu unatokana na nini?
Jeuri inatokana na masharifu.
Masharifu. Kwa maana gani?
Masharifu ndio watu ambao wakifanya dua zao kumwomba Mwenyezi Mungu, dua zinafika mapema. Sasa Sharifu ashakufanyia dua na ashakwambia nenda.
Mmewatumia masharifu.
Ah, wewe unasemaje? Unakosa kuwa jeuri?
Kwa hiyo masharifu washafanya kazi zao.
Dua ishafanyika, sio wamefanya kazi zao. Dua ishafanyika na ishapokelewa, bado kuonekana tu inafanya kazi mundani.
Maana mechi ishachezwa hii.
Tukutane Lupaso. Tukutane Lupaso.
Asante sana.
Shukrani.